Mambo vipi?
Poa, niambie.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Isa Makumbusia.
Isa, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Wa Yanga. Isa, katika kipindi hichi mara baada ya mapumziko ya kuweza kupisha mechi za AFCON, ligi kuu imerejea tena na tayari tumeweza kuona timu hizi kubwa mbili zikiwa zimecheza, Yanga pamoja na Simba. Na umesema ni mshabiki wa Yanga. Vipi umeionaje Yanga ikiwa ambayo imerudi sasa hivi kutoka mapumziko ikiwa na wachezaji wengine wapya? Nini umeweza kukiona kwenye Yanga yako na wapi unaiona Yanga katika mechi ambazo zinakuja mbeleni?
Nilivyoangalia mechi ya jana, Yanga kikweli haipo sawa. Mechi ya Dodoma tumecheza, lakini mechi tumeona kama ilikuwa ngumu, wachezaji pasi zinapotea, haikuwa sawa. Lakini mbele naona kocha atarekebisha, timu itafanya vizuri.
Kwa hiyo unasema kwamba wewe kama shabiki wa Yanga bado haujaridhika na kiwango ambacho Yanga kwa sasa hivi wanakionyesha.
Kwa mechi hizi mbili kiwango alichotuonesha sio kizuri, mimi sijaridhika nacho. Labda wangerudia kile mechi ya mwisho kabla ya mapumziko ya AFCON. Yanga ilikuwa vizuri, inapiga pasi, tuna magoli tunafunga mengi. Lakini mechi ya Kagera tumetoa sare. Mechi ya jana goli yenyewe tumepata dakika za mwisho. Pasi hazieleweki, wanapoteza sana pasi, wanapoteza nafasi za kufunga. Kwa hiyo haikuwa sawa.
Kipi unaona labda coach akikifanya kwenye timu ya Yanga kinaweza kikaleta kile ambacho mashabiki wa Yanga wanakitamani?
Afanye marekebisho makosa yaliyofanyika jana kwenye mechi ya jana. Aiangalie mechi ya jana yale makosa yafanyie marekebisho, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Wapi kuna wachezaji wapi ambao wameweza kuingia ambao ni maingizo mapya? Wapi unawaona wachezaji hawa?
Jana nimwangalia yule striker anatuliza mpira vizuri, ana control mpira vizuri, anatoa pasi, lakini kwenye kufunga bado. Lakini tumpe mechi mbili tatu anaweza akafanya vizuri zaidi, kwa sababu yupo kwenye ligi ngeni, hajawahi kucheza ligi kama hii na wachezaji wageni hajawazoea. Kwa hiyo tumpe muda.
Kwa hiyo unaamini bado timu yako ya Yanga ina nafasi ya kuendelea kutoa ubingwa wa NBC katika msimu huu?
Ubingwa kwa mwaka huu ni uhakika baba. Ubingwa kwa mwaka huu ni uhakika kuchukua, kwa sababu kwanza tunaongoza ligi. Nafikiri mechi ijayo tu Aziz Ki atakuwa amerudi, Diarra atakuwa amerudi, mambo yatakuwa kama mechi zilizopita. Kwa hiyo ubingwa tunachukua.
Kwa hiyo unawaambia nini wapinzani wako Simba?
Wakaze msuli, maana Yanga si mchezo. Na wakumbuke mechi tuliocheza ile tulikuwa ugenini ya 5-1. Inaifika wanaweza kupigwa hata 10.
Hebu tuambie utabiri wako leo. Mtani wako Simba anacheza dhidi ya Tabora United, ambayo Tabora United tukiangalia tayari wewe Yanga kama ulishacheza naye. Nini unawaambia Simba dhidi ya mechi hii ya leo?
Wasipokaza mechi ya leo wanafungwa. Wamejitahidi sana sare. Tabora ni wazuri, hata si mechi yetu ilikuwa ngumu, naona wanatumia sana nguvu ni. Kwa hiyo Simba kama watacheza kama wanavyocheza mechi zingine, hii mechi watafungwa. Wakaze msuli.
Haya, anasema Simba wakaze msuli kwa mechi ya siku ya leo kwa sababu Tabora sio timu ya kitoto kitoto. Hayo ni maoni ya mashabiki wa timu mbalimbali, na huyo Bwana Isa ambaye amemalizia ni shabiki wa timu ya Da Young Africa. Yeye akisema bado ana nafasi za kuweza kupata ubingwa mwaka huu na timu yake hajaridhika nayo kiwango, lakini bado ana imani na timu yake kwamba itaendelea kufanya vizuri. Hii ni Mbughi TV, endelea kusubscribe na kuendelea kuangalia Mbughi TV na vyote ambavyo vinapatikana kupitia channel yetu ya Mbughi TV.